Ni kitendo ambacho hakikubaliki hasa kwa watoto. Mimi nina rai yangu kwa jamii ni kwamba watu wote tuunganishe nguvu kwa umoja ili tupinge hivi vitendo. Na unapoona mahali pana ukatili wa kijinsia toa taarifa. Watu wengi hawatoi taarifa kwa sababu ya kuogopa tuhuma mbalimbali, lakini mimi natoa rai tutoe taarifa, tuviripoti hivi vitendo vya ukatili. Na swala la kumalizana, wengi wanafanyiana ukatili, na ukatili unapofanyika unafanyika ndani ya nyumba na ndugu wa karibu, wajomba, shangazi ndio wanaofanya ukatili. Na kama mtoto amebakwa, iondolewe ile ya kusema kwamba tumalizane kifamilia. Lazima vitolewe taarifa ili vitendo vikemewe.
Kwa majina mimi naitwa Edwin Tonesti Lumboyo. Ni monitoring and evaluation wa taasisi inayoitwa Victoria Health Foundation. Katika siku hii ya leo mimi nimejumuika na taasisi ya Green Kids Foundation kwa ajili ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika. Kimsingi mtoto wa Afrika ni matokeo ya maazimio ya Umoja wa Mataifa OAU mwaka 1991 kwa ajili ya kumbukizi ya watoto waliouawa mwaka 1976 pale katika mtaa wa Soweto kwa wakati wakidai uhuru wa kuwa na elimu ambayo isiyobeba ubaguzi wa rangi. Kwa kweli kwetu sisi tunaona fahari kwa sababu tangu mwaka huo mpaka leo imekuwa ikiadhimishwa tarehe 16 ifikapo mwezi wa sita. Tumekuwa na mabadiliko ya kauli mbiu mbalimbali ambazo zinalenga kuwahamasisha watoto ili kuweza kuyakumbuka majukumu yao, lakini pia kusisitiza kila jamii, nafasi ya jamii, nafasi ya walimu, nafasi ya wazazi katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafikia ndoto zao. Mwaka huu kauli mbiu imekuwa ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Ukiangalia kauli hii inasema kwamba ujumuishi manake ni kwamba watoto wote bila kujali hali zao waweze kushiriki katika elimu. Lakini elimu hii ibebe maarifa, isiwe ni elimu tu, ibebe maarifa, maana yake kuwatoa katika eneo moja kuwapeleka eneo lingine. Lakini hapo hapo maana yake ni kwamba wewe na maadili. Kwa kweli mtoto yeyote ambaye ana maadili anakubalika katika familia, anakubalika katika jamii, anakubalika katika shule zile ambazo anakuwa anajifunza. Lakini pia imesisitiza juu ya stadi za kazi. Watoto wengi kwa kweli bado wana changamoto ya namna wanavyotumia muda wao wa ziada. Kwa mfano, ni watoto wachache ambao unakuta wana shughuli wanazozifanya baada ya muda wa kazi, kusaidia wazazi katika shughuli za kiuchumi, lakini pia kuwa na bustani mbalimbali ambazo kwa kweli mtoto akizoea hivi unamjengea ile hali ya kuwa mjasiriamali, hali ya kuwa jasiri wa kujitegemea kesho na kesho kutwa. Ndio namna bora ya watoto kuwa kufikia zile ndoto zao ambazo ni matarajio yao ya kesho.
Tumepiga pia jamii pia matendo hayo yanaendelea kufanyika.
Kwa kweli niseme, mimi mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba nchi yetu kwa kweli ina amani, lakini kwa sasa hivi tumekuwa na vita ya kijamii ambayo imebeba matendo ya ukatili wa kutisha. Imekuwa sasa hivi kawaida wewe kuona mtu kamkata mwingine kichwa, mwingine kambaka, mwingine kamlawiti, na haya mambo yanafanyika ndani ya jamii. Kwa hiyo yana mitazamo mbalimbali. Kwanza moja inakuwa ni lugha fiche, kuweza kuyabaini kwa kweli ni shughuli kweli kweli. Lakini pia yamekuwa yakisababisha watoto ambao baadaye watakuja kuwa ni watoto wenye hasira, kwa sababu matendo haya yanawaathiri kisaikolojia, yanaathiri ubongo wao. Sasa mimi katika mtazamo katika masuala ya ukatili wa kijinsia, wito wangu ni kwa jamii. Kwa kweli watoto hawa tuwaache wafikie ndoto zao. Sisi ndiyo jamii, sisi ndiyo tunaoona matendo haya yakifanyika. Familia kwa kweli lazima ibadilishe mitazamo. Ibadilishe mitazamo kwamba mtoto unamlisha nini katika ubongo wake, anakula chakula gani, tunamlisha nini anapoangalia TV, tunamlisha nini anapokuwa njiani, tunamlisha nini anapokuwa shuleni, tunamlisha nini anapokuwa katikati ya jamii, tunamlisha nini anapokuwa makanisani na misikitini. Kwa kweli ni jambo ambalo jamii sasa hivi kila mmoja aone kwamba tunao umuhimu wa kuwa na kizazi ambacho kwa kweli kimeweza kuepuka matendo mazima ya ukatili wa kijinsia.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Anita Waitara, ni mkurugenzi wa Lumero and Sons Limited. Kwa siku ya leo ninachoweza kukiongea ni kwamba nimefarijika kwamba Nimekutana na watoto wengi sana. Kwa kwanza nampongeza mkurugenzi wa Green Kids and Youth Foundation kwa kuwa mstari wa mbele kuelimisha, kuhamasisha na kuweza kukusanya watoto kama siku ya leo kama kumbukizi ya mtoto wa Afrika. Basi wote kwanza tunafarijika, hasa tukikumbuka yale mauaji yaliyotokea kule Soweto. Kumbe waasisi wa nchi walituwekea mwendelezo kwamba tungeipotezea hiyo siku, kwa tusingekuwa na kumbukizi yoyote kama Mwafrika. Tulikuwa colonized, tulitawaliwa na nchi ya Afrika Kusini, ilikuwa ni koloni ambalo lilishikiliwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa, na vitendo vingi vya kikatili vilitokea kule. Kwa hiyo tukiona kwamba wazungu wenzetu walikuwa na walituchukulia labda kama kima au watu ambao tulikuwa na thamani, kumbe wale waasisi wetu walipambana ili kufanya kwamba kila mwanadamu ajijue na ajione kwamba haiangalishi rangi yako, haijalishi wewe ni mzungu au Mwafrika. Kumbe usawa wa binadamu tumewekewa kwamba binadamu wote ni sawa, uwe Mwafrika uwe mzungu. Basi kumbe ndio maana nchi huru za Afrika zilitengeneza hii siku ili kuweza kutuweka tuwe sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba tujione kwamba sisi sote ili mradi ni binadamu, haijalishi kabila wala rangi.
Tunaona sasa hivi matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yamekuwa ni mengi, watoto wanabakwa, wengine wanalawitiwa. Wewe ukiwa kama mzazi, una kipi cha kuongea juu ya vitendo ambavyo vinaonekana kufanyika katika jamii zetu?
Vitendo vya kikatili ni kweli vimekuwepo na vimezidi kuongezeka kadiri nyakati zinavyoenda. Unajua zamani inawezekana tulikuwa wadogo au ndio kama hivyo vitu kwamba vilikuwa vinafichika, tulikuwa hatuvijui, lakini kutokana na elimu, pia elimu inawezekana pia imetupotosha, utandawazi wa mitandao, kwamba kila mtoto hata kama hana simu hana nini, unakuta anakutana na hayo matukio. Kumbe wazazi tuna kazi ngumu ya kuwaelimisha watoto wetu au kuwanyima vile viashiria kama simu watoto kwenda nazo shule, maana wana download kutoka kwenye mitandao. Vitu vingine mzazi unajitahidi nyumbani, lakini mtoto mwenyewe unakuta amekutana navyo, au wale watoto ambao ni watukutu unakuta wanawafundisha wenzao. Kwa hiyo ni waase tu wazazi wenzangu kwamba tusikate tamaa, tuna jukumu bado la kuelimisha watoto wetu ili hata ambapo wanapotoka nyumbani basi tuwajengee maadili mema kwamba waweze kuwa na malezi. Tukiwapa malezi bora, naamini vitendo vingi wanaviepusha, lakini tukiwaacha wakajilea mitaani, ndio unakuta wengi wanatumbukia kwenye hao makundi maovu.
Labda neno lako kwa Foundation ya Green Kids kwa kuamua kufanya tukio kama hili kuelekea siku ya mtoto wa Afrika.
Maoni yangu kwanza kabisa nawapongeza. Mkurugenzi wa Green Kids ni mdada, anapambana, anajitahidi. Mimi mwenyewe huwa anamfagilia, anamtia moyo sana, na mimi namuasa asikate tamaa, kwa sababu kama leo tuna watoto zaidi ya 400. Kwa hiyo kuna wale ambao wataondoka na ujumbe, kuna watakaoelimika na wale ambao hatuwezi kuelimisha, basi tutaendelea kuelimisha pia na wazazi wao. Kwa hiyo tunampongeza sana dada Vai, tunamtia moyo asikate tamaa. Haya matukio mwaka kwa mwaka aendelee tu kutukusanya, lakini naamini amefikia, amegusa sehemu kubwa sana ya jamii, hasa hii inayozunguka eneo la Kitumbi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kuwapongeza walipa kodi wote nchini kwa jinsi wanavyoendelea kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Aidha, tunapenda kuwakumbusha kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hivyo ni muhimu kukumbuka wajibu wa kisheria wa kulipa kodi na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2024. Lipa kodi yako kwa wakati na kuwasilisha ritani kwa njia ya mtandao bila shuruti wala kuchelewa. Vilevile, TRA inasisitiza watu wote wanaofanya manunuzi ya bidhaa au huduma kuhakikisha wanadai na kupewa risiti ya kielektroniki ya EFD kulingana na thamani ya fedha uliolipa, na kwa wauzaji kutoa risiti halali yenye thamani ya mauzo Uliofanya. Kwa watengenezaji, waingizaji, wauzaji na watumiaji wa bidhaa zinazolipiwa ushuru, hakikisha bidhaa hizo zimebandikwa stempu halisi ya kielektroniki ETS. Pakua app ya Hakiki Stamp, skani bidhaa zako ili kujua uhalali wake na kuepuka kutumia bidhaa isiyo halali. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.